Ule ni mgumu sana, lakini wacha niseme juu ya Mathayo, japo ni maneno kama yasiyo na tumaini, maana anaanza na neno heri. Heri si ni neno mzuri? Heri wewe, afadhali wewe, nafuu wewe, ni kama umebarikiwa wewe. Lakini maneno yanayofuata ukiniuliza mimi ningesema mimi siyapendi. Heri ninyi watakapo washutumu. Nani anapenda kushutumiwa hapa? Mnapenda hayo? Heri ninyi watakapo washutumu, mstari wa 11. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi. Nani anapenda kuudhiwa? Mbona mnasema polepole? Mmechoka au njaa au mnapenda kuudhiwa kidogo? Ili tuwaombee muudhiwe mara mbili kila siku tuone. Na sio hiyo peke yake, na kuwanenea kila neno baya, alafu kwa uongo. Nani anapenda kunenewa vibaya? Mnapenda hiyo? Hata mara moja? Mara moja kwa siku je? Yaani hiyo listi mnaipenda? Ya listi ya kushutumiwa na kuudhiwa na kunenewa uongo. No, sio uongo, neno baya. Kila neno baya kwa uongo mnapenda? Je, mara moja kwa wiki, kwa mwaka, hata kwa mwezi, hata na mtu wa Kenya akitoka Tanga je? Kumbe haifai. Alafu kwa uongo. Lakini Bwana Yesu, maana haya ni mahubiri ya mlimani, anawaambia wanafunzi wake, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya, alafu kwa uongo. Unaelewa ni kwa nini anasema maneno yake? Ni kweli anataka watu waudhiwe kabisa? Je, ni kweli angetaka watu hawa wanenewe maneno mabaya au kila neno baya? Maana kila neno baya maana yake haichaguliwi sura yake. Na kuwashutumu, kushutumiwa ni rafiki na kushtakiwa. Kushutumiwa, alafu maneno hayo yote anasema ni kwa uongo. Kwa nini anasema heri? Kwa ajili yangu. Wale wampendao Yesu, wale mliosema mmeokoka, wale mnasema mnaishi maisha ya kujitahidi kumpendeza Mungu, mtashutumiwa, mtanenewa kila neno baya. Na kijana nilikuwa na viongozi, niliwaambia nimejifunza somo jipya. Kila siku unajifunza kama unataka kujifunza, elimu imejaa. Najifunza somo kwamba kila atendaye mema, atendaye vizuri, anayejitahidi kutenda vyema. Siku hizi wamekopa msemo wa Magufuli, wanamuita kilaza. Kama unafanya vizuri, anasema yani ukikubaliana kutenda vyema, anasema Lucas yule si kilaza tu, Kisii yule si kilaza tu, Ana yule si kilaza tu, yeye anapiga piga makofi tu. Kila afanyaye vibaya, wacha tuendelee kusoma utaelewa. Anasema kwa ajili yangu furahini na kushangilia. Sijui kama inawezekana. Tunaweza kufurahi na kushangilia wakati haya matatu umefanyiwa, lakini Bwana anawaagiza, anasema furahini. Sio kufurahi peke yake, shangilieni. Unaonaje mtu anakuambia we kilaza alafu unashangilia? Si anaona ndio sasa umekuwa zuzu kabisa, sio hata kilaza peke yake. Unaonaje?
Anasema na kushangilia. Kwa nini nashangilia wanapofanya kama hayo? Kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Lakini sio hiyo tu, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Yaani ndivyo walivyowatenda watu wema kabla yenu. Njia hiyo, anachotaka kusema Bwana, njia hiyo ya aina hiyo ni ya watu ambao wanajitahidi kumwandamia Mungu, wanajaribu kupatana na Mungu, wanajitahidi kuzikataa dhambi, wanajaribu kuzitubu na kuziungama, wanajaribu kuchunga vinywa vyao, wanajaribu kujiepusha na makwazo, wanajaribu kutokumnena mwingine, wanajitahidi kuwabariki wanaowaudhi. Anasema waliwatenda manabii kabla yenu, ninyi sio wa kwanza. Furahini na kushangilia, furahini na kushangilia, maana mnajua kwa hakika ndivyo waliwatenda manabii waliokuwapo kabla yenu. Ninyi unajua, siku moja nilikuwa nasoma habari. Habari mbaya ikimwelekea mwingine huwa haina maumivu sana, si ndio jamani? Lakini ikikuelekea wewe, nilisoma walikaa hii familia marafiki walikaa pamoja. Sasa wakatoka na gari, yule waume za mama wawili marafiki sana, alafu wakaenda mjini, wakasema hebu ngoja tufike hapo Moshi mjini. Waliondoka, baada kama dakika 17 hivi wakapokea simu kwamba gari namba TZD namba 215, kama unayo hapa usiseme ni hiyo, hiyo ni ile ya kwao, imepata ajali mbaya sana na dereva kafa hapo hapo. Sasa mama mwenye mume wa hii gari ambaye ndio gari yake akazimia. Rafiki yake ambaye mume ni rafiki na mume wa aliyefariki sasa kwa maelezo ya ajali, akajitahidi kumtia moyo, dada, si umeokoka? Si unamwamini Yesu? Usilie kama asiyeamini. Yule anyache anajirusha, amezinduka. Mchungaji akaja, anajitahidi. Baada ya kama robo saa, mchungaji amewaacha hapo. Huyu mama haelewi, analia, nina watoto wadogo, sasa nafanyaje? Gari yani mume ndio huyo, mimi nitakuwa wa nani? Nani atanipokea? Na yule anasema, wewe mama nani, mimi sikuelewi, kwani mbona unawafariji wenzako? Kwa nini huna imani kwamba Mungu yupo? Tena imeandikwa yeye ni mume wa wajane. Kwani unalia kama asiyeamini? Nitakuacha hapa, unanichosha hivi. Akambembeleza. Baadaye mchungaji akaja akamwita yule anayebembeleza mfiwa, akamwambia, habari nimepata kwamba umefariji sana mwenzako. Akasema ndio, asante sana, Mungu akubariki kweli, asante kwa imani yako na kwa maombi yako. Ngoja na mimi nikamfariji. Akasema sawa, chumba, akaenda akamwambia mama, mama, ni mchungaji Kisinja hapa, amka. Akafungua macho akasema, amka baba, mimi nitakuwa mtoto wa nani? Akasema mama, wewe utulie basi, usipige kelele. Akasema mchungaji, naachaje kupiga kelele kwa mambo kama haya? Akasema mumeo hajafa, mume wa mwenzako alichukua gari ya mwenzake ndio aliyefariki. Akasema yeye mumeo hajafa kweli baba? Akasema ndio. Sasa nimekuja kwa kweli nikuombe unisaidie kumfariji mwenzako. Akasema hilo mbona rahisi mchungaji?